Langu, je, inaweza kuwa sanaa kama haijajishikiza katika utamaduni fulani? Kwa kuwa ndugu zangu hapa wataalamu mpo, tunarudi kule kule kwamba kumbe ni muhimu sana pia sanaa zetu ikawa rahisi pia kuzibaini kwamba hivi zinahusu utamaduni gani, ili unapoiumba kazi ya sanaa na katika kipande cha semantiki ambayo wote mnaishi muweze kujua kwamba unachokifanya ni matusi au unachokifanya si matusi. Concept ya matusi ni makubaliano tu ya kipande cha ulimwengu kati ya msemaji na msikilizaji, lakini ambayo imekunjiwa, is embedded katika utamaduni wa kizazi hicho. Kwa ndugu zangu, kundi hili muhimu ambao mmefika hapa, ofisi ya mtakwimu pamoja na makamisa wetu wa sensa, baada ya zoezi la sensa kufanyika na kabla ya zoezi la sensa kufanyika, ilifanyika kitu kinachoitwa evaluation. Na evaluation hufanyika katika namna kubwa tatu: evaluation kabla ya jambo, evaluation wakati wa jambo, na evaluation baada ya jambo. Na kama ingekuwa ni mradi, tunafanya evaluation kabla ya mradi, evaluation wakati wa mradi, na evaluation baada ya mradi. Na ndio maana lazima kuwe na utokeaji wa upamoja, coexistence, kati ya neno monitoring na evaluation. Sasa walichokifanya kabla ya sensa, walitathmini na kuona kundi hili ni muhimu mno, ambalo tukiliacha tunaweza tukateleza zaidi kuliko pengine kufikia kwenye lengo ambalo tumelikusudia. Tathmini ilisema ni muhimu tukatumia kundi la wasanii mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia kuhamasisha na kufikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa tena kwa haraka zaidi. Ninyi mna soft skills katika kutransform hard issues, mambo magumu yaweze kueleweka kwa lugha nyepesi. Jipigieni makofi mengi sana. Lakini wasanii, kama ilivyo mihimili mitatu ya serikali, ya bunge pamoja na mahakama, right, tungelijua kwa undani sana, wasanii ungeweza kuwa muhimili wa nne ndani ya nchi yetu. Huwa nawaona madokta hawa, watu wakishafyatua nyimbo nzuri au za hovyo. Uhovyo na uzuri wa kitu ni makubaliano ya kiutamaduni, na ili wenzetu hawa waweze kufungia nyimbo au jambo linahitaji makubaliano tangu mwanzo kwamba ukifanya hivi ni sawa, ukifanya hivi sio sawa. Huwa nawaona wakiwa wanahangaika kufungia nyimbo ambazo zimeshaenea kwa muda dakika tatu. Sasa maana yake nini? Maana yake msanii usipomlea vizuri anaweza kajikuta yuko kwenye mikono ya ufyatukaji ambao unaweza kuhatarisha usalama wa taifa letu. Kwa dhati ya moyo wangu ni washukuru sana wasanii wa makundi yote yaliyotajwa ya filamu, sanaa za maonesho, ufundi, muziki. Nilikuwa nauliza wachekeshaji wanaingia kwenye jambo gani? Nikaambiwa kwamba wachekeshaji wapo katika kundi la filamu na michezo ya kuigiza. Kazi yenu mnayoifanya katika nchi yetu ni kazi kubwa sana na hongereni sana.
Lakini jambo la pili, wasanii wengi, kila nitakayemsikiliza, wengi mnalalamika sana. Nikawa najiuliza sana, malalamiko haya ni kitu gani? To blame somebody na vitu vingine vya namna hiyo. Nikasema malalamiko mlionayo yanaweza kuwa yanasababishwa na kuto kukaa pamoja kati ya mlalamikaji na anayedhaniwa kuwa na majibu ya maumivu kwa mlalamikaji. Yaani inawezekana mlalamikaji anailalamikia serikali na jawabu lake inawezekana ni kutokukaa pamoja kati ya mlalamikaji na serikali. Inawezekana mlalamikaji anamlalamikia mtu tu mmoja, majawabu yake inawezekana ni kutokaa pamoja kati ya mlalamikaji na mtu huyo. Sasa wasanii, jambo la kulielewa, kipaji chako ulichonacho hakipaswi kuchezewa, na kipaji chako ulichonacho hakipaswi kusigidwa. Kwa lugha nyepesi, kipaji chako ni fedha.